Tusaidie kaka, tusaidie dokta. Dokta. Nini? Nini?
Baba.
Baba kafanya nini?
Mume wangu, nimeota baba kashika panga kanichoma kwa nguvu kwenye tumbo langu.
Mke wangu, hizo ni ndoto tu, na usikae ukaamini sana ndoto. Ndoto ni vitu ambavyo unaviwazawaza mara kwa mara, kwa hiyo vinakuja usingizini. Acha masuala ya kuamini.
Mume wangu, sio kwamba mimi labda naamini sana. Nimeota baba kashika panga kabisa, yani kanichoma kwa nguvu, unajua mume wangu.
Unajua hayo mawazo yatakupelekea ujifungue kwa shida, kwa sababu ya kuwazawaza utapata mapresha. Kwa hiyo ni vyema kuachana na masuala yote. Hiyo ni ndoto nimekwambia, usije ukaiamini ndoto. Achana na hivyo vitu, pumzika tu, we muamini Mungu, eh? Unanielewa?
Sawa mume wangu, nakusikiliza.
Mimi kila siku napata hasara kwa ajili yenu, halafu nawapa kazi zangu hamtaki kufanya. Sasa wewe, na wewe pumbavu wewe, na wewe lala chini. Nimesema lala chini, mbavu mkubwa wewe. Tulia, tulia, tulia mjinga wewe. Ala, mimi natoa majukumu yangu mtekeleze, hamtaki. Alafu wewe ndio kiongozi. Kiongozi gani mjinga wewe? Wewe usiniangalie. Mbavu.
Ndio navyowatesa hivi hawa.
Hawa wapumbavu sana. Sio wao tu, hata wewe una makosa yako. Nanunua unga kilo 30, lakini hawa wajinga wanakula siku tatu tu. Majukumu yangu hawataki kufanya. Ingekuwa wewe ungekubali? Nakuuliza, ingekuwa wewe ungekubali? Eleza shida yako.
Samahani mzee Chela, mimi nina shida.
Eh? Una shida gani? Ongea nikusikilize.
Samahani mzee Chela, mimi nina vita, tena vita kubwa kweli kweli. Nina vita na Momba, tunagombania kijacho cha kwa mwanangu. Yeye anataka akitoe na mimi nataka nikitoe hicho hicho. Sasa naona ananizidi nguvu, kwa hiyo nimekuja kwako kuongeza nguvu. Najua wewe una nguvu kutushinda wote. Sasa naomba unisaidie katika hili ili nilidhibiti niweze kupanda cheo katika himaya yetu.
Wewe nikusaidie mimi? Ama kweli mbuzi kafia kwa muuza supu. Ndugu yangu, labda umesahau, nikukumbushe kitu kwanza.
Bisinta, kwanza nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Ama kweli unanijali. Nadhani unakumbuka ni kitambo kidogo toka amefariki mke wangu. Mimi naishi nikiwa mpweke tu hapa nyumbani. Hivyo basi nimekaa nimewaza, Kwa macho yangu, nafsi na moyo, nitafute mtu ambaye anaweza akawa mfariji katika hiki kitongoji chetu. Imeshindikana. Katika kuwaza muda mrefu, nikapata wazo ya kwamba iwapo nitakuwa na Bisinta, kusema kweli nitafarijika sana, atakuwa mfariji wa moyo. Labda nikupe ka ujumbe fulani ambako kanaweza kakakupa msisitizo katika hili jambo. Uzuri wako watausi, mimi wanibembeleza. Uzuri wako watausi, mimi wanibembeleza, Bisinta wangu. Shida zisitufanye tugombane mimi na wewe, Bisinta wangu. Tabu zisitufanye tukosane mimi na wewe, Bisinta wangu. Nia na madhumuni yangu.
Kelele hivyo wewe umelogwa? Naona kidogo wamekuvuruga akili. Mimi na wewe wapi na wapi?
Kuwa mpole Bisinta, ili nilozungumza ni jambo la heri, na iwapo wewe ukakubaliana kuishi na mimi, mimi nakwambia jamii nzima utasikia pongezi zinakuja hapa kwetu kwamba ni chaguo sahihi kwako na kwangu.
Ati Bisinta, watu wote hao una hata haya. Mimi na wewe hatuendani. Kwa hiyo mimi sikubaliani na ombi lako. Ati mimi nimetoka nyumbani nakuja hapa, najua naitwa kwa Mzee Chela, kuna mambo mazuri, kwa ananitia jambo la msingi. Nijua unanitia habari za shughuli za kazi zetu, kwamba twende wapi leo, unanitia upuuzi huu. Baki na upuuzi wako.
Sinta. Ishara ya upendo huanzia kwenye chuki. Na hata Dondola angeacha ujinga, angetengeneza asali. Sasa wewe hebu kuwa kama nyuki basi. Elekea.
Haya, kama utakuwa tayari, kwangu kazi nyepesi sana. Momba ni mtu mdogo sana, hawezi kunizalilisha. Namuona hapa. Unasemaje? Eti unataka mafanikio bila kufanya kazi, utapata wapi? Sisi tulipambana kufika hapa tulipo. Mnafikiri mchezo eh? Mnacheka nini? Nimesema pumbavu wakubwa, mnanikorogea mambo yangu, mbwa nyinyi, wajinga wakubwa. Sasa nimewaweka kipolo. Wewe kiongozi, utapanga shughuli zenu za kawaida. Unalia nini? Jinga wewe.
Bisinta mshirika mwenzangu. Hivi una imani Mzee Chela anaweza kukusaidia kweli? Lakini kumbuka Mzee Chela Ni mtu mkubwa sana, hata kwenye himaya yetu tunamuogopa. Kwa hiyo mimi nakushauri fanya yote aliyokuagiza mzee Chela ili uweze kukamilisha hili swala. Maana yake mzee Momba anapambana sio kitoto. Na kingine, kwa kuwa umeahidi kutoa kijacho, basi fanikisha unakitoa haraka iwezekanavyo. Maana yake unajua vita ni vita mura. Vita haina macho, vita haina mwenyewe mshirika. Ya kupasa kukaza, ya kupasa kukaza. Na mimi sipo tayari kukuona mshirika mwenzangu niliyozoea kukuona usiku kwenye vikao unashindwa mambo madogo madogo. Lazima nikupambanie, lazima nikupe ushauri ili uweze kushinda. Na kwa kuwa ushaahidi kutoa kijacho, fanikisha iwezavyo. Sisi tumemisi nyama ya vijacho, ni muda mwingi hatujala nyama ya vijacho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nashukuru kwa ushauri wako. Na mimi napambana kike kiume mpaka nimshinde mzee Momba.
Aile aile.
Hai.
Baluza baluza.
Baluza twende.
Mshika. Hauna buku hapo, maana nasikia njaa.
Na wewe asubuhi mno saa hizi hatujapita pita kwenye maduka.
Unajua nyama mbichi zinasababisha njaa, ila kwa kuwa maduka yashafunguliwa ni mwendo wa shwa mkate, shwa juisi, uchawi raha.
Tutawamaliza.
Ai, yule demu kanipigia, subiri niongee naye.
Unajitahidi kufika mapema ofisini. Sawa? Na ni kama tulivyozungumza hapo awali. Chukua mzigo wacha kwa Kajojo. Mama Najma ataupitia hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Halo, kaka Mgaya.
Dokta. Dokta.
Halo kaka.
Mimi hapa Mgaya. Njoo mara moja. Mke wangu ana matatizo.
Nateseka mimi.
Fanya ile nani yako.
Haya, poa poa.
Mke wangu anakuja. Anakuja. Nini? Unajisikiaje? Nimemwita daktari anakuja, anakuja daktari. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Niambie basi.
Nini tena?
Dokta.
Nini tena?
Anaumia mke wangu. Dokta, tusaidie kaka, tusaidie dokta. Dokta. Mke wangu. Dokta akatuacha. Ngoja nikuinue. Ngoja nikusaidie. Ngoja.